Bado tunaendelea kuku-update na taarifa kali kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Kama nilivyokujuza hapo awali, nimeshiriki kongamano ama kikao ambacho kimewashirikisha wadau mbalimbali ambao wanahusiana na watu wenye uhitaji ama watu wenye ulemavu. Sasa kubwa zaidi, Waziri Jenista Mhagama mwenye dhamana alizungumza kuhusiana na ile mikopo ya 2% kwa watu wenye uhitaji, kwamba sasa hivi mtu mwenye uhitaji maalum yoyote yule ambaye ana wazo ama ana mradi wowote ambao una mashiko, basi kuna uwezekano mkubwa wa kupata mkopo huo yeye peke yake, kwa hiyo 2%. Sasa nimezungumza na baadhi ya watu wenye ulemavu kuhusiana na hilo.
Naitwa Palemon Rujuaula.
Unatokea wapi hapa Dodoma?
Mimi nimetokea Dar es Salaam.
Unafikiri pengine ni mawazo gani ambayo yanaweza kawa na nguvu na yakasababisha pengine mlemavu mmoja mmoja kupata huo mkopo wa 2%?
Kwanza la msingi ni hilo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba lazima uwe na wazo au uwe na mradi ambao labda unaufikiria na labda umeweka kwenye maandishi, lakini pia ni ile utayari wa wewe pia kufanya hicho kitu. Lazima uwe na malengo, ili kwa sababu mwisho wa siku kama utafanya tofauti na kile ulichokifikiria, bado tutaendelea kuzunguka pale pale kwenye umaskini. Kwa hiyo lengo la kuwa na miradi ni kuwawezesha watu wenye ulemavu kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine, hasa kiuchumi.
Asante sana, nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Jina naitwa Mohamed Chanzi, ni mjumbe wa bodi ya shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania. Kuhusu swala zima la 2% kwa ujumla, mimi naweza kusema serikali kwa kweli imefanya kile ambacho watu wenye ulemavu wanakihitaji. Kwa mfano, ili masuala ya vikundi vikundi, watu wengi walikuwa wanafanya shughuli katika mazingira magumu. Kwa mfano, mnakuwa na kikundi mnapewa milioni 5 ya mkopo, kila mmoja anachukua milioni 1. Sasa katika uendeshaji wa mradi, mtu anaweza kuwa na mradi labda wa milioni 5 6 kwa milioni 1, au mwingine anaweza anakuwa na mradi wa laki 5 ukimpa milioni 1 hawezi kusogeza. Ila kwa sasa hivi kama walivyosema, hata mtu mmoja mwenye mradi ambao unaonekana kweli mradi upo na unaweza kujiendesha vizuri, yuko anapewa fursa ya kupata fedha za mkopo akiwa mwenyewe. Hiyo ni jambo jema, nafikiri watu wenye ulemavu watalifurahia na kuipongeza kuona serikali kwamba kweli ina dhamira kuwakomboa watu wenye ulemavu. Lakini ile hatua ya mwanzo ilikuwa sio kuwakomboa watu wenye ulemavu, ilikuwa ni kuwasogeza tu kwamba waonekane wamepata mikopo, lakini sio dhamira ya kuwainua kiuchumi. Lakini kwa hatua za sasa hivi, mtu mwenye biashara yake, mradi wenye kuonekana kweli unaonyesha mafanikio, akipata mkopo wa milioni 5, milioni 10 atasogea, na kama akikwama ni yeye na fikra zake tu, lakini uweze kupata mtaji wa milioni 5 kama ulivyo mwenyewe na biashara zikaenda.